Nimeukumbuka msemo wa Kiafrika unaosema anapofariki mzee maktaba huungua moto. Yaani kila kitu alicho nacho mzee akifariki ni kama maktaba iliyoungua moto, kumbukumbu zote zinapotea. Lakini pia tunaambiwa CV hairithiwi. Ile CV ya mtu hairithiwi. Laiti kama inarithiwa leo kwenye umati huu, ningesimama kumwomba Dr. Hussein, mama zangu na ndugu zangu waniachie mimi urithi huu. Lakini kwa bahati mbaya CV hairithiwi. Mtakubaliana nami kwamba maktaba yetu moja kubwa iliyosheheni hadithi nyingi na nzuri imeungua moto. Mzee Mwinyi alikuwa ni maktaba inayotembea na iliyosheheni vitabu vyenye mafunzo ya uadilifu, uzalendo, ustahamilivu, mageuzi, ujasiri, unyenyekevu na uchamungu, miongoni mwa mafunzo mengi mengine. Kwa kuwa tunayasadiki maneno ya Qur'an tukufu kwenye Surat Al-Ankabut aya ya 57 yasemayo, kila nafsi itaonja mauti na kwake tutarejea. Pamoja na majonzi simanzi tulionayo, hatuna budi kupokea mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na subra. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.